Fresh.
It's a beautiful Thursday, Love OG season, and happy Valentine's to you all. And as for today, we have producer S2KIZZY ambaye amestep in kwenye refresh ya Wasafi TV, na moja kati ya ngoma kali mwaka huu ambayo imepita kwenye mikono yako ni pamoja na Tetema by Rayvanny featuring Diamond Platnumz, which it's a major hit and in less than a week ishagonga viewers milioni 4 on YouTube. Kwa upcoming producers, unaweza ukawaambia nini? What's the secret behind kazi nzuri?
Combination, unajua kabla mjafanya nyimbo na msanii lazima muwe na chemistry. Mimi na chemistry na wasanii wengi. Lakini inapotokea hit inatokana na wasanii wenyewe, idea za wasanii na producer mnavokaa. Ikitokea idea nzuri, mmetokea na vibe za studio, ndio inaleta kitu hicho. Kwa mfano nikisema niongelee kama Tetema. Tetema ni ngoma ambayo unajua huwezi kujua hii nyimbo kwamba ni hit. Utaijua lakini hautajua kwamba itafikia ukubwa huu. Hata wakati sisi tunafanya na Ray na Biggie hatukujua kwamba labda ngoma itakuja. Tulijua kwamba ni ngoma kali, lakini mapokeo ya Watanzania niseme au ya dunia imekuwa ni tofauti, wamepokea kiukubwa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo hiyo inatupa faraja kwamba okay, kumbe tukiwa na combination chemistry na nini, tukifanya kitu kizuri tunapata kitu kikubwa. Yeah.
And as we know, una ukaribu mkubwa na wasanii wengi hapa Tanzania, people like Whozu na wengine kibao. Hauhisi urafiki wenu inaweza ika affect business in terms ya malipo and end up kufanya kazi pengine bila payment au kupata malipo ya chini?
Amna, Whozu ananilipa kama kawaida. Kwenye biashara ni biashara. Kwa mfano mimi naweza nikakwambia Rayvanny mimi ni mwanangu. Rayvanny ni mwanangu kabisa, mshikaji wangu, ni homeboy wangu Mbeya nini. Lakini nikakwambia kwenye Tetema kanilipa milioni 2.5. Baada ya biti ile Diamond kuisikia kuona he, bonge la biti, unajua kaipenda, kaingiza verse yake, akaona ngoma kali, akanitumia hela naye kama milioni 2. Kwa hiyo mpaka hapo nakuta nyimbo imetumia kama milioni 4.5. Nyimbo tu audio. Unaelewa? Kwa hiyo Diamond alinipa kutokana na mimi kitu ambacho ameona nimefanya kitu kikubwa na ananisupport, ananikubali, unaona. Kwa kanipa kama kunimotivate na kitu, na ilikuwa ni kama bahati kwamba okay, nimefanya kitu, Rayvanny kanilipa bwana, hii nyimbo nakulipa, kanipa milioni 2.5. Kama okay, fresh, kwa sababu unajua wasanii, maproducer, unatakiwa usiseme wasanii hawakulipi, wewe jitengenezee mazingira ya wasanii kukulipa.
Na hivi ni kitu gani ambacho unajifunza mara nyingi ukiwa na Nahreel?
Najifunza vitu vyote, yani mimi mpaka nakuwa hapa nimejifunza sana kwa Nahreel. Yani vitu vyangu vingi nimejifunza sana kwa Nahreel na namrespect kwa sababu ananisupport sana. Ni producer ambaye mimi namwangalia sana. Yani bongo nzima ndo producer namwangalia sana kwamba anafanya nini, unajua kama my idol, unajua kwa ni vitu ambavyo vingi najifunza kwake, kuanzia mziki, biashara, kama brother, kuishi na watu, kuishi na wasanii, kufanya kazi, kujifunza vitu vingi, ma mixing, kupigaji wa beat, styles, jinsi gani, kwa sababu yeye kashatangulia, ujue Nahreel kashafanya vitu vingi kwenye production, unajua. Kwa hiyo sisi bado tunakuja, kwa hiyo lazima tujifunze kutokana na watu waliotangulia.
But aside from that, of course it's Love OG season, na leo ikiwa ni sikukuu ya wapendanao, Valentine's Day, ni kitu gani ambacho umemwandalia mpenzi wako? But also ukipewa nafasi ya kumwambia maneno machache siku ya leo, unaweza ukamwambia nini?
Nataka nifanyie surprise, kwa hiyo nikiongea hapa sio surprise tena. Ya, kwa hiyo surprise itakuwa surprise. Mimi nampenda sana, so nampenda sana and I'm respect. She's the only woman I have, so hivyo yani simple and clear. Vitu vingine anajua yeye kwamba namheshimu, nampenda, namjali and everything.
Refresh.